E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana huko mitandaoni ni hii issue ya no election no reform, no reform no election. Na kwa mujibu wa wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia swala hilo, na moja kati ya wadau hao si mwingine bali ni huyu hapa shabiki wa Harmonize kindakindaki ambaye anafahamika kwa jina la Abikubanga. Sasa Abikubanga bwana amekuja kumchana Mange Kimambi kwa sababu inafahamika wazi kabisa kwamba Mange Kimambi ndiye moja kati ya watu ambao wanachochea sakata hili, na pia vile vile kuna baadhi ya watu hapa Tanzania na wenyewe pia wameanza kuunga mkono, na moja kati ya watu hao bwana ni mwanadada ambaye watu wengi sana nadhani watakuwa wanamfahamu huko mitandaoni, anaitwa Aunty Lulu, naye pia tumemwona akiwa mpaka ameprint t-shirt ambazo zimeandikwa hivyo. Sasa kwa mujibu wa Abikubanga, anadai kwamba bwana huyu binti ametumwa na Mange na pia vile vile ametoboa siri nyingi sana. Kwa mujibu wa Abikubanga anadai kwamba Aunty Lulu bwana au huyu bidada kuna ahadi ambazo amepewa na Mange. So nataka hapo umsikilize yeye mwenyewe Abikubanga alichokizungumza kuhusiana na hii issue mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini hususan kuhusiana na vitu ambavyo Mange anavihamasisha huko mtandaoni, mambo ya no reform no elections. Hebu msikilize hapa Abikubanga.
Leo nataka niongee na wewe Mange Kimambi. Maana unajifanyaga sana mwanaharakati. Na jana nimeona umempost huyo dada, unasema ni star peke yake ambaye ni mwanaharakati amejitokeza kwenye mambo ya no reform. Mimi nataka nikwambie, wewe sio mwanaharakati na huyo dada uliyompost sio mwanaharakati. Huyo ni malaya tu, sisi tunamjua na video zake za uchi tunazo. Sema sisi hatuwezi kuvujisha kama unavyofanya wewe, kuwazalisha wazee wetu, kuwazalisha mastaa wetu, kuwazalisha viongozi wetu. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kama wewe kweli mwanaharakati, toka huko uje huko. Wenzako si wamekuja, njoo tupambane wote. Sisi hatuwezi kuingia barabarani. Nchi imepatikana uhuru kwa makaratasi na no reform itapatikana kwa makaratasi. Hatuwezi kukaa sisi tukakusikiliza wewe. Wewe nani? Umeshaelewa? Si unajua ni shushu wako yule dada unamtumia. Umeshaelewa? Hata kipindi ambacho ulikuwa umepoteza account, ulimtumia yule dada kununua account nyingine mpya, akakuuzia account 1,500,000. Si evidence zote tunazo. Umeshaelewa? Wewe mwanaharakati gani? Na umemwahidi yule dada utampa gari. Sisi tunajua, umeshaelewa. Sema sisi watu wa kuongeongea, huyo dada hana lolote, huyo dada ni shushushu wako, tunamjua, hakuna harakati zozote ambazo mnazifanya, umeshaelewa. Kama wewe kweli mwanaharakati, panda ndege, njoo Bongo. Wenzako wamekuja Bongo, tunapambana wote. Wewe njoo Bongo. Wewe dada ndo alivujishaga sauti za Angela. Wewe dada ndo alisemaga kwamba Angela amewekwa mimba. Wewe dada sisi tunamjua hana lolote. Tunamjua wewe dada. Wewe ndio kutuambia kitu gani bana Mange? Kama unataka toka huko njoo. Njoo tupambane wote. Hakuna mtu ataingia barabarani hapa kaka. Sisi nchi yetu sio kuingia barabarani. Hauwezi kushawishi kitu chochote mtoto wa kike wewe. Toka huko njoo huko, njoo tupambane kama kweli unaweza.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Abikubanga. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.